Fiesta 2022. Weka maneno.
Ni Super Nyota Divas, watoto wa kike kutoka hapa Tabora, wanaonesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amewabariki, si ndio eh? Basi mshiriki unayefuata.
Nikisema nitakufa kisa mapenzi, Mungu nitamkosea, maana labda ninaufa, kuna mwenzangu nyumba inamdondokea. Mimi najua sina thamani kwako, utanikumbuka, shatenda wema, mimi nakwenda zangu, utanikumbuka. Pole sana moyo mwaya, najua amekuumiza, ila yupo Mungu huyu baba, najua atalipiza. Pole sana moyo mwaya, najua amekuumiza, ila yupo Mungu baba, najua atalipiza. Aleleshalia nikaumia, sina thamani kwako.
Faizana, unanikumbusha Nandy kwanza, unanikumbusha Nandy. Nakumbuka hata Nandy ameingia kwenye industry, mnafanana kidogo, mlikuwa mnafanana hadi miili, lakini Nandy sasa hivi yuko wapi? Kwa hiyo mwanzo mzuri, mimi nimeona kuna kitu ndani yako, una sauti, umechagua wimbo mzuri, kuna pahali tu pale kwenye kupanda kidogo umeshake, lakini so far uko vizuri. Acha tuone kama utaenda next step.
Asante.
Mimi nimeona tofauti kingine, ulivyoingia umeingia vizuri sana. Ulivyoanza kuimba hofu ikakutanda. Alafu hofu imekutawala kuanzia mwanzo mpaka mwisho na vimba. Mpaka kuna muda ukiimba unasikia kabisa unatetemeka kwenye mic. Ila ukitoa iko unaimba vizuri sana.
Asante.
Hongera sana.
Naitwa Agesa Juma, jina la kisanii Lady Mo.
Lady Mo.
Yes.
Lady Mo unawakilisha kutoka wapi hapa Tabora? Unatokea pande zipi?
Kitaa cha Mwinyi.
Hassan Mwinyi hiyo.
Ezali mabena yova ukomi na pasi na zate. Nako ya na Kenya nayo kozwa yoto zungwa na Kinshasa.
Cha kwanza ambacho nimekiona kutoka kwako, sauti ipo. Kama sijakosea, we ni mtu ambaye unafanya fanya live kwenye band, unafanya kabisa live kwenye band manini.
Yes.
Nimenotice hilo. Kwa hiyo kutokea kwenye sauti ipo, confidence sijaiona sana, naona tu unakwenda unarudi, yani sijaiona. Sijaona pia namna ambavyo una communicate na crowd.
Hauko vibaya sana, unafanya vizuri, unaimba vizuri.
Asante.
Lakini ninachokiona wewe unachokiimba au connect nacho. Yaani wewe unatembea tu stejini, sauti yako inasikika, lakini sauti yako na mwili wako havina ushirikiano. Yaani kama vile wewe sio unayeimba.
Nikisema weka bwana, mnasema maneno, mimi naweka, mimi naweka, mimi naweka maneno siku hiyo ya Jumamosi. Nisaidieni na mimi ili nipate nafasi niwakilishe vyema huu mkoa wa Tabora. Kwa mistari mimi ni noma, ipo siku nitatoboa. Babu wa kitaa, mimi napenda ulivyovaa, pigo za kisuperstar, una shaini bala. Mistari imetoka Kenzi, mimi naongoza kikosi, watoto wanaonidisi kama wakaya wagosi. Mami baby, kikweli kweli, producer Moko na yeye ameshaini. Nikiwacheki namuona mmetulia, Adamu Mchomvu kwa pembeni ananiangalia. Nikisema weka, mnasema maneno, mimi naweka, mimi naweka. Nikisema weka nyewe mnasema maneno, mimi naweka, naweka. Chaki na kwenda na bonga na mwana mwana nazidi kuchana kinoma, mstari mikali na bado nakaza mbele, manigo tazidi chaki na kwenda na luka na bado nachana na luka na kwenda na pupa mstari mikali na chana na pupa miuno na kama pali pupa ra. Asai habari ndo hiyo, ha ha, habari ndo hiyo, sema ha ha, habari ndo hiyo, ha ha, habari ndo hiyo. Hii ni fiesta, kesho wetokea. Vaa pamba kisha tokelezea, mshike bebi kwa pembeni tena, kamata kiuno, kata mauno mengi kama vile una mikuno.
We.
Naweka maneno, nisaidieni nami ili
Ngoja, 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 ngoja. Una nafasi yako mbinguni mdogo wangu. Subiri. Ukiachana na hiyo nafasi yako, una nafasi yako kwenye Fiesta tena.
Acha tuweke maneno, si ndio? Sawa. Nitataja top 5 ambao wameingia katika hatua ya awali kabisa, ambapo baada ya hapo tutapewa top 3 na hatimaye tutabidi tumpate mmoja ambaye ndo atatuwakilisha Tabora jamani, au sio? Kwenye Super Nyota Diva. So nitakayemuita atakuja mbele. Mili Mili, Mili Mili, njoo mbele.
Mbele kwa maana ya hapa. Ukiitwa mbele unakuja hapa, usiende kule.
Milimili, mbona unajitoa sasa?
Unakuja hapa.
Mbona unajitoa mwenye mapema? Vanilla, Lady Mo, Faizana, Mash Baby. Hii ndo top 5 Super Nyota Diva kutoka Tabora. Sasa hapa inabidi wabaki watatu. Lakini mimi naomba niseme shout outs kwa kila ambaye ameshiriki. Asante kwa wewe ambaye umefika, umekuja. Huu sio mwisho, ni mwanzo mzuri sana. Umeona, inawezekana sisi hatujakuona kama Clouds, lakini kuna ambao wamekuona, tulikuwa live Clouds TV na chochote kinaweza kutokea. Huo ndo mwanzo mzuri wa kwenda kwenye industry. So, naomba nimkaribishe Babu, another judge. Yeye atatuambia wakina nani wawili pia inabidi tuseme asante na tubakie na watatu. Karibu.
Hizi nyakati zinakuwaga nyakati ngumu sana hizi, especially kuwataja watu ambao wanatakiwa wayaage mashindano. Najua wote tunataka kitu bora kutoka kwa mkoa wa Tabora, kwa hiyo hatufanyi haya kwa upendeleo wa namna yoyote ile, isipokuwa ni kwa sababu ya Tabora. Sasa nawapa hongera sana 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 hawa washiriki wawili ambao itabidi washuke wayaage mashindano. Big up sana, endeleeni kukaza, endeleeni kufanya mazoezi kwa wingi. Mwisho wa siku next year pia ni mwaka Fiesta ikifanikiwa kuja tena hapa tunaweza kukuta tayari mko vizuri zaidi. Mshiriki wa kwanza kati ya wawili ambao wanatakiwa washuke kwenye stage ni Mili Mili. Asante sana, kakaze kapige mazoezi nyumbani vizuri sana. Haya, tunaenda chap chap bila kupoteza muda. Mshiriki wa pili kati ya wale wawili ambao wanatakiwa kuaga mashindano ni Lady Mo. Asante sana kwa kushiriki. Tutakutana tena mwakani. Hawa watatu waliobakia bwana, hawa namwachia Chief Judge hapa Moko aseme nao, kwa sababu ndio nadhani baada ya hapa ndo tutapata mmoja sasa.
Kwanza kabla ya yote niwashukuru washiriki wote kuanzia wa kwanza mpaka wa 11 kwa kuwa na moyo wa kuthubutu na kujaribu na kuja kushiriki. Na ninachoamini kati ya wale kila mmoja ni bora, kwa sababu mpaka amefika hapa ameimba na kitu ndani yake pia. Na kama alivyosema Babu hapa, sisi hatuna upendeleo kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kuangalia kitu kizuri, sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo tuliobakiwa nao hapa ni kuna Mash Baby, kuna Feizana na kuna Vanilla. Sisi tuliobakia sasa, nadhani sisi tupo kwenye wakati mgumu zaidi, kwa sababu tunatakiwa tupate kilichokuwa bora kuliko vilivyokuwa bora vyote. Japokuwa wote sisi hapo ni bora, lakini inabidi tupate kilichokuwa bora zaidi. Kwa hiyo natamani nipate machaguo mazuri kwenye kile mnachoenda kukifanya kwanza. Kachagueni aina ya nyimbo nzuri ambazo zitawabeba nyinyi wenyewe kwanza. Lakini pia kitu kingine, jaribuni mkifika hapo kujiamini sana.
Top 3 ambao mmebahatika kuwepo kwenye Super Nyota Diva Tabora, Mash Baby, Faizana na Vanilla. Nafasi ni ya kwenu, uwanja ni wa kwenu, milikini stage. Mkipata leo mshindi anayepatikana hapa anapata nafasi ya kuperform kesho kwenye jukwaa la Fiesta Al Hassan Mwinyi. Kwa hiyo nendeni pale kwa DJ, mchague beat, mje muonyeshe kile ambacho mnatakiwa kuonyesha.
Niliteseka na penzi langu, mama mama, masikini moyo wangu mi. Sasa nimpe nani atayejua thamani, anijue mimi nani, milinge sizitamani. Sasa nimpe nani atayejua thamani, anijue mimi nani, milinge sizitamani.
Kitu tu ambacho watu hawajui ni kwamba Tabora tumekuwa kwenye hiyo asili ya taarab taarab. Ndio maana hata mimi nilivyopigwa kidogo Babu ukaona nimehama. Tuna asili hiyo ya taarab kidogo, mambo ya pwani. So Mash Baby, sasa hivi sisi hatutosema chochote.
Asante,
Umefanya ulichokifanya, tutarudi na majibu baadaye.
asante.
Naomba tu niwakumbushe kwamba mshindi ambaye atashinda leo atakuja Dar es Salaam, lakini mshindi ambaye anashinda leo atakuwepo kesho kwenye jukwaa la Fiesta. Na tunaomba tusisitize muda, saa 12 tu natakiwa uwe umefika uwanjani.
We.
Maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosto kanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Oh, uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Leo sina thamani, ndo maana kuna wakati nilijisumbua mwenzangu, usiwaze wangu moyo we unauchanganya.
Asante. Asante.
Ngoja kabla hajaondoka, kabla na judges hajasema chochote. Unaweza kanisaidia kitu na Watanzania ambao wanakutazama kupitia TV na wanakusikiliza kupitia radio. Kwa nini umelia? Kwa nini ulikuwa unalia?
Nimehisi mwanzoni sikutendea haki.
Unahisi kutendea haki? Yes. Kuna kitu unahisi bado unacho ambacho unatamani Watanzania wakione zaidi?
Ndio.
Oh, uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Oh, kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. La sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba.
Faizana. Faizana ameimba na beats, amefanya kile ambacho ametakiwa kufanya. Sisi sasa hivi sio wazungumzaji sana, tutarudi baadaye kwa ajili ya kutafuta Super Nyota Diva ambaye atakuwa ameondoka na ushindi leo.
Kwanza nimefurahi tena kuwaona hapo, lakini nadhani tuko hapa kwa sababu ya kumpata mmoja kati ya wote ambao wamepita mbele yetu, na kila mmoja aliyoko mbele yetu ni bora kati ya wote waliokuwepo hapo. Kwa hiyo kwa sababu tunatakiwa tumpate mmoja, inabidi tutimize jukumu letu, na mimi niko tayari kumtaja mshindi wetu wa Super Nyota yetu hii ya Diva. Lakini kabla ya kumtaja mshindi, natamani kila mtu mmoja nimpitie kwenye engo yake, angalau hata dakika kadhaa kadhaa, kila mtu anielewe kwa nini nimekiongea hiki ninachokiongea. Nitaanza na Vanilla. Vanilla, umefanya vizuri.
Asante.
Umefanya vizuri kwenye hatua ya mwanzo, ulionyesha uchangamfu mwanzo, baadaye uka lose confidence kidogo ilikutoa. Lakini pia ulichokikosea mwanzo ndio ulichokikosea mara ya pili. Faizana msanii mzuri sana, unaimba vizuri sana, lakini unaimba vizuri zaidi ukiimba bila biti. Sasa msanii ambaye anaimba bila biti sijui kama tutasogea. Unaimba vizuri, unakaa kwenye melody, lakini ukishaekewa biti unatoka kwenye biti, biti inapita huku, wewe unaimba huku. Hiyo pia na yenyewe imekuponza kwa sababu mwanzo umetuimbia vizuri, mara pili tumekuwekea biti, umeimba nje kabisa ya biti. Kwa kila aliyesikiliza amekusikia. Kwa hiyo nadhani hapa watazamaji wetu ni miongoni mwa majaji ambao wanakuona, lakini pia na watu waliopo pia wamekuona. Kwa hiyo hii pia imekukata kidogo kwenye maksi zako. Lakini yote kwa yote ni wasifu sana kwa sababu mmejitahidi kufanya mpaka kufikia hiyo stage, mmefika kwenye top 3 kwa sababu hakikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo asanteni sana. Na Nash Baby, vitu vyote ulivyovifanya hapo na kila mtu ameona. Umejitahidi kwenye kila kitu, kwenye performance umejitahidi, umechagua wimbo mzuri, beat ambao unaiweza pia, umeimba kwenye energy nzuri, japokuwa kamkubwa hapa alisema haukugeuka, kwa hiyo yeye ana marks zake amekukata. Jokes. Kwa hiyo naomba tuende kumtangaza mshindi tu moja kwa moja bila kupoteza muda. Mshindi wetu siku ya leo, mchana wa leo, ni mama yetu Nash Baby.
Bana, huyu ndo mshindi wetu kutoka Tabora. Kinachofuatia sasa hivi hapa producer Moko ni kumkabidhi kibunda chake shilingi milioni 1 cash,
Yes, Super Nyota Diva. Tunasema Fiesta Super Nyota Diva TABORA ni Nash baby. Nisikie tena.
Piga kelele.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na kuja kushiriki katika Super Nyota Diva. Pili kabisa ninapenda kuwashukuru mashabiki wangu. Mwenyezi Mungu awafanyie kila la heri. La tatu, napenda kumshukuru mamangu mzazi japokuwa hayupo. Vile vile bila kusahau napenda kumshukuru bosi wangu Mvela. Bosi wangu ndio alonifanya mimi nitoke hapa. Asante sana Mr. and Mrs. Mwenyezi Mungu awaweke na azidi kuwainulia kipato chenu. Vile vile tusisahau jamani. Hapa tu nilikuwa naonaona aibu, lakini habari ya mjini kesho ndani ya Ali Hassan Mwinyi utakuja kuiona Super Nyota Diva na uonyeshe unyota wangu uko wapi.
Wewe.
Asante.
Fiesta 2022. Weka maneno.